Wa Misri na maakida juu ya magari hayo yote.
Endelea, endelea.
Na Bwana akawafanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri wa Misri.
Walitoka kwa ujeuri, walitoka na were. Lazima mtu wa Mungu uwe mwerevu, lazima uwe na hekima ya kibinguni. Mambo yako fanyaga kama mtu mjeuri. Unajua watu wa kiroho shida yao ni kuwa wa kiroho sa. Sometimes mtu wa Mungu, mtu wa roho anafaa kuwa bright. Mtu mjeuri kama mtu kogi. Tadero kikiongo, tamure kiongo giake. Hebu muangaliane naye, hebu angaliana naye. Mtu wa Mungu anafaa kuwa kama kasungura, kama mtu kajeuri. Kama mtu kerevu. Haleluya.
Amen.
We ndona na mundu mucanuku. Onokorwo ndina roho mutheru. Mwihumbire wakwa tumaũndũ tũrĩa njĩkaga. We Astera nĩwona ta ngũcambithagia handũ? Nĩwona ngorwo ndĩ sawa? Kamutu kanafaa kuwa kamutu kajeuri. Mtu wa Mungu anafaa kinya tũmaitho tucanuku. Tata bĩndi maitho na we bĩndi maitho Samuel uniambie kama utaona bibi. Lazima uwe mtu chap chap. Lazima uwe mtu kamutu kerevu, angalia kamutu. Wacha urugika ũguo ũreciria. Hai, kamutu kajeu. Kamutu kerevu, kamutu ambao angalia kamutu macho iko sawa. Ii nĩ karuga handũ gatekwĩrĩgĩrwo no karuge kabũkũ gĩgateng'eria rĩ kabũkũ rĩ. Kasungura gĩkakimbiza kanarukaga fence hata kanyau. Kanyau hata ukiwa na shida na kanakwambia ukiwa na shida ukaenda kugusa kakapuzi na shida. Hata kama hakata kukuta sana utaona kamerukia kwa fence kajeuri kanajua kanaweza uawa. Kajeu kama mtu kajeuri. Haleluya. Wana Israeli watu wa jeuri, angalia ni watu ambao andũ maconetwo ki maitho andũ matahenekaga raithi.
Maitho.
Rĩu rĩmwe nyonaga andũ nĩ kanitha nĩ kũhenio. Kama kaenda acio sana ki nini na kule ni wapi sasa? Nimeambiwa hivyo. Haraka haraka. Na ukiwa mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, usiwe mtu wa kukaa sana bila kukata kauli njema mambo ikija maishani. Mzee amekwambia hana pesa. Twist mafikira kwa seconds, ujue nini unatafanya maishani. Kama tukaje wewe makotwe kajeuri, kama tukaone gatari na mathina no kena mo karagerera. Imagine nimwambie muombeane pale my evangelist. Lakini ukienda ukalia kiti ukaiga unaenda na mafikira reke njikarire Ngai. No ngoro makwa anga nimo maingi. Ii. Bwana asifiwe. Lazima uwe mtu mjeuri na mtu mwerevu. Haleluya. Na mtu ambaye anaenda mbali
Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zao na magari yote ya Farao na askari zake.
Sinaona Farao amebeba askari na kila kitu. Bwana asifiwe. Wasikari ni wale ambao wanakulindaga usiendelee. Angalia, ni wale ambao wanasimama hapa mbele yako usiendelee. Wako na bunduki ya kiroho, bunduki kubwa, hauendelei, haunawiri, hakuna mahali unaenda, hata wote walibe.
Walibeba.
Nakwambia kwa sababu kuna watu wanakulindaga, wanakuangalia unaenda wapi saa 7. Ni agethi kanitha. He? Ameweka biashara ya waru, tutaona mahali itaenda. He, ni arathiomire, ni tukuona. Kwĩ andũ mahana thigari. Jihadhari hao wa? Lakini wote wanaisha leo
Na askari zake wenye punda wenye kupanda farasi na majeshi lake nao wakapata hali wamepanga pale karibu na bahari
Endelea kabisa. Sinaona already wamewakaribia mahali walikuwa wamepanga, mahali walikuwa wamesimama karibu na bahari eneo fulani.
amesimama.
Maandiko inasema wakawakuta pale mahali walikuwa wamesimama na wakawaona. Bwana asifiwe. Nataka nikuone, nikuonyeshe venye adui zinamalizagwa na Jehova maishani. Haleluya. Haswa ulimwenguni wa roho. Kuna wakati unaweza ona kama adui amekuja sana, Kama mashida imekuja sana, lakini ngoja nikwambie, wakati unasikia kama kumechacha in this life, ndio Mungu ako karibu.
Amen.
No nyite ũguo gĩna kĩheo kĩu mũndũ wa Ngai. Wĩona ta gwĩ kũritũ biũ, nĩona ta kwĩna thĩna biũ, ta bũrũri ũhĩtanie, nĩguo Ngai akoragwo akirie gũka.
Amen.
Nĩũraigua ta mũtumire goro biũ, macani goro, maisha ni magumu, huna pesa, na hau hakoragwo Ngai wĩ njĩra.
Amen.
Haleluya! Wakati wote unasikia kama mashida imekushoka, ni kama imekukaribia sana, ni kama inataka uishe, gĩaga na hinya ũkamenya Ngai mamokĩte tondũ wĩ njĩra.
Amen.
Ona mauga nĩmegũingatĩra ciana thukuru arimũ, no mũhaka macingate tondũ mena right, ũndũ nĩ ũregire kũrĩha mũno. No ndakwa ndũrĩ nacio gĩtanda-inĩ waga kũrĩha, nĩ kũrĩ Ngai ũkorwo agĩkwĩra I'm on the way.
Amen.
Nduciaibike. Usisonoke ati wewe ni barabarani sababu umefukuziwa watu. Unajua watu wa kiroho, andũ a roho matiũĩ atĩ no mahingĩrwo nyũmba. Matikorwo moĩ atĩ no akore kuburi inya. Mimi nimekuwa Gatanga juu nimeifanya kazi Gatanga. Si mimi nimeifanya kazi Gatanga, nilikuwa nalipa nyumba ya 300. Na ilifungwa more than 4 times. Na saa hiyo nimeshinda nikihubiri kaida kanaitwa Chomo, kama mnajua Chomo Gatura nimehubiri. Lakini nikienda kwa nyumba kuweka tu kama mkono, ninashindwa kwa vizuri ni ya nini hapo kwa kuburi. Na mimi nilikuwa kijana sasa kulala kwa nyumba sio shi. Vijana nilikuwa na wengi marafiki, naenda nalala pale, namwambia hingirwo nyumba tondu ndikirihi. Na watu wa Mungu mzoe kuongea ukweli. Mwakaragia ma, okorwo nyumba yaku nĩ hinge rĩ, mũndũ agĩkũria ko hingĩirwo nyumba ndũmwĩre ii. Kwani unaficha? Shiro. Unajua shida ya watu wa Mungu ni kama jana nilikuwa naambia Mizoroge we. Na hapa naongea ukweli, msikilize vizuri jana. Nikakuwa na elfu we na deni ya mtu 5,000. Nikamuona nikiwa kama niko hapa jana. Na pale kwa barabara. Shetani hutembelea mtu anamwambia si ujifiche. Si utoroke. Ai! Huyo mtu sikujua kama alikuwa ameniona ama hakuwa ameniona, nikamkaribia, nikamsalimia pamoja na wengine, nikaongea naye story hapo kama dakika 5, dakika mwisho nikamwambia hebu kuja. Muita pale. Nikaanza ka story kangu kadogo, akaniambia Pastor Njoroge, hiyo pesa yangu nimekuwa nayo, nimekuwa nikitafuta pesa ya kuinua ibada kwa Mungu na kufanya kitu fulani kwa Mungu naye. Na si nimeifanya mikononi mwako Pastor Njoroge.
Amen.
Yaani uko na mafuta ni wega mundu wa Ngai. Kuwa na mafuta ni kitu ya ajabu sana. Na kama ni mwingine angefikiria kutoroka. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, usitoroke mtu ambaye uko na deni yake. Never try. Akipiga simu usizime. Haro, chukua vizuri. Chukua haraka. Haro, wewe huwezi jua kama kuna Mungu amemnenea. Hata akuongeze zingine pengine. Lakini wengine wanahamaga njia ya mpaka ya duka. Unajua watu wengine watu wengine ndio duka zingine ziharibike. Kama mtu anakuja kanakopa inafika 2,000. Kama hana ya kulipa 2,000 hiyo na hana na hana, anahama hiyo duka. Kuna watu hufanya hivyo, wanahama hiyo duka. Alafu unajua ataonekana tu akitoka duka ingine. Na hiyo story itafikia mwenye duka yenye alikuwa anabeba mali. Akiulizwa na mwenye duka, kwani kulienda namna gani? Hata sio tu mwenye duka, na huko nje anaulizwa na watu, kwani siku hizi ununue kwa mama Kimani ama kwa mama fulani? Watu wengine sababu hawajakuwa vizuri wanaanza kusema, unasema unaniambia ninunue kwa hiyo duka tena kwa nini? Unajua sukari yake haifikangi kilo. Nito kina thiri. Unajua sukari yake haifikangi kilo. Unga yake huwa kama ya kujitengenezea. Ngai. Na ni deni yako na ona simbe wake kwa na mahiga matheri. Na mai. Ukuwa na deni ya mtu usitoroke. Kuna Mungu mbinguni, usitoroke. Bwana asifiwe. Wakafuatana na wakaenda pamoja. Lakini sikiliza hapa, wakawakuta mahali walikuwa wamepanga karibu na mto, wakidhani sababu ya Red Sea ya kwamba yao imeisha. Sababu ya kio wanaona mbele yake, mwisho wao wanaona kama ya kwamba haiwezekani. Lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu, mbele ya Mungu kuna jawabu ya kila kitu. Hata uone kama umefika na mwisho namna gani, hata kama umegojeka namna gani, hata kama uko na madai na gani na kunywa, one day God will stand with your life.
Atasimama na atakuwa Mungu. Tell your neighbor, usije ukakufa roho maishani hata kidogo. Baba Vita akwambia kwamba ukienda katika huduma usije ukakufa moyo. There is God in mwenye ambaye anaitaka mtu. Ukiwekelewa mikono huku, hata kama utakutana na mambo aina gani, usiogope kamwe. Kuna Mungu mbinguni. Waisraeli walidhani wala watu wamechoka, wameisha. Sasa sababu wanaona Red Sea, wanadhani ya kwamba wameenda kuwamalizia pale. Haleluya! Hawajui ya kwamba kuna mtego mbele yao na Mungu. Kuna mtego Mungu amewawekea. Soma hapo.
Karibu na Pihahiro, karibu na Pihahirothi kukabili Sarosefeni.
Kabisa.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana.
Bwana asifiwe. Ati walipokuwa pale, ikafika wakati eneo lile wakainua macho na wakaona Wamisri wanawafuata. Ati wakaogopa. Maana inasema wakaogopa.
Wakaogopa sana.
Wakaogopa. Haleluya. Ile level tuko sisi hatukai wao wana Israeli. We should be higher level. We have the Holy Spirit of the Lord, mwenye ambao ni wa kututia nguvu kila wakati. Maandiko inasema walipoona wadui wanakuja wakaogopa na wakaona yao imei, wakasema aje
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Wakamlilia Bwana
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tuje
Tukufie
tufe jangwani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema wale wana Israeli, maandiko inasema walipoona adui ndio wanakuja, wakaogopa, wakauliza Musa, kwani kule Misri hakuwa na makaburi? Kwani hakukuwa na mashamba tungezikwa? Ndio ukuje utulie jangwani. My friend, I want to tell you today. Hallelujah. Kama wakati wako hawakufa haujafika, huwezi kufa.
Amen.
Na ninataka kuguarantee that way.
Amen.
Time yako ya kuondoka duniani iko mikononi mwa Jehova. Hallelujah. Hapa katika hii kanisa huwa tunakataa sana premature death in our life.
Amen.
Hilo sio wako getare kia Ngai mwere uguo.
Ufupi
Mwambie your neighbor hukumu sio ya Jehova. Hallelujah.
ya Jehova.
Bwana asifiwe. Wewe kitu mawikare hana kuna watu ambao wanaishi maisha ni kama hawaendi mahali. Unaenda kununua nguo ni kama uko na huruma na mwili. Tondũ rũciũ ngĩkĩra ngĩtete kanitha ta ũyũ ta mũrorere. Mtu wa Mungu hukufi haraka. Kula vyema, ishi vyema, wacha uoga na maisha. Walikuwa naona kufa, lakini Mungu alikuwa anaona ushindi mbele yao. Wakati unaona kuisha, Mungu anaonaga ushindi. Wakati unaona kukufa, Mungu anaonaga miaka ingine 50 juu yako. Tajiri ũcio kĩndũ wakwĩra, mwambie hukufi haraka. Haleluya, mwambie your neighbor hukufi haraka. Bwana asifiwe. Kama ni jamaa yako pale hajakufa, ambaye ni ndugu yako. Hebu simama juu ndugu. Huu story yake ilinipea nikashangaa, unaona hapa. Oh, konda kuite hili. Na mimi uratura miaka 120.
Amen.
Guy. Huyu siku moja atakwambia, huyo ndugu atakwambia mambo yenye shetani amemfanya na hajai kufa. Shetani amemtembeza duniani, amempeleka venye vyote anataka, but there is God in heaven.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Airo sio rakwa na rwa Kenya niragira.
Ukufi haraka ya Kenya itakuwa vizuri.
Ũroragwo nĩ stress cia mũtugoro, nĩ ũracenjia bei. Tũracoka 60 kilo igĩrĩ.
Amen.
Na cukari tũgũrage 40.
Amen.
Mbeca tũkũihana tu. Ĩno kanitha ndĩrakwa ndĩraka ya ngoroba. Nĩguo mũigua ngĩyugithia God is on the way.
Amen.
Ngai nĩkĩo ũraiga we.
Amen.
Kanitha ĩno no mene ya goro mũno, no njanja ũngĩthiĩ.
Amen.
Nĩ hĩndĩ ũngĩmenya nĩ tũrĩ Ngai tũhoyaga mũnene. Na Ngai wakwa nĩ okĩte kũhumba riri ũcio wa magegania.
Amen.
Rĩu ũcio tũrathiĩ kũraihu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Usione kukufa, usione kufika mwisho. Haleluya!
Amen.
Ati ndĩraturagwo nĩ haha Sunday nĩkĩo itokire kanitha. Ũrona gũkua nĩkĩ we? Nĩ haha mũhunjia. Wenda gũcoka 8 nĩkĩ? Na 6.
Unajua tukiwa shule, tukiwa wadogo standard 6 5, tulikuwa tunakojoa asubuhi tukipenda. Unaona masaa ya saa 11 ukigundua mwalimu wa unajua kuna walimu walikuwa wakali shule, wakali. Uko hapa? Hebu tuseme uko hapa lakini viboko vinalia kilima na unasisikia. Na sio ati mbuzi zinapigwa ama wanyama waingie kwa zizi. Ni walimu wamejitahidi kufanya kazi yao vizuri. Yeye ni wa Eriki. Wewe uko kilomita 1 lakini unasikia viboko vinararuliwa watu. Sasa ilikuwa inafika wakati mwingine unapewa makomposition mingi, mahesabu mingi, Kiingereza, hujafanya music. Ai. Sasa asubuhi pale saa 10:30 pale na unajua vipindi tu. Ukamixwa arana kinyatha kiu ati ukire uthiite thukuru nakio. Unajua ndio mtoto ajikojolee hiyo kujikojolea wakati mtu anakojoa hiyo process inakuaga warm, haikuangi baridi, inakuaga warm. Very warm. Yeah. Sema ile kwa ndani nani?
Ukalioma.
Inakuaga very warm. Sasa ukisafanya hiyo kazi yote ndio sasa unajua after kitu 2 1.5 minute sasa hewa inabadilika na unaanza sasa kutafutilia venye utaambia your mom. Unajua uamuki na unaanza kungorota unusual. Your mom ndiye anakuja kwa nini? Na uka kwa hiyo rumu na hapo. Hapo anasikia mtu anapumua kwa nguvu. Nadhani watoto wako shule. Na ukikutwa kitandani, we no no no, ithira Kimani. Kwani ukwenda shule? Nini shida? Watu wengi hapa walikuwa nasema mimi kama mimi haswa ni tubu. Tu? Ni ngumu sana mtu ama kichwa. Tubo kichwa. Hakuna kusema nimekojoa kwanza. Usinanielewa vizuri. Tubo, kichwa hivyo. Unajua kuna kijana mmoja tulienda naye ati ni mwalimu tunatorokea masaa ya saa 7 mwezi aje anakuja ni mkali jameni. Sasa kwa kuwa kuna mazizi ng'ambo fulani hiyo. Hiyo mazizi, unajua siku ya shule sasa ilikuwa tu utafute mbinu ya kuambia mwalimu bora akuelewe. Na akwambie pale mwisho jina sio leta nyingi, jina nne, leta nne sawa. Tuambie hivyo, unajua umeokoka viboko, lakini si ati umeokoka, umeshiahirisha ni kesho. Kuna kijana mmoja tulienda naye ako mbele yangu. Mimi kuna mazizi kwa bado sio ni ya susu ya nani, lakini sababu huwa naenda nikajua ngoja hata mimi niondokee hii vita, nikamfuata tuende tukaombe ruhusa. Unajua lazima ungeulizwa. Huyo mtu mnahusiana namna gani? Utaulizwa huyo mtu Njoroge. Mnahusiana namna gani? Mwenye alikuwa mbele yangu kuna Kenya hivi alisema kuna kitu alisemanga. Na mimi nimeishi kucheka, mimi ni mtu wa kucheka. Sio yako hapa sina msikiliza, afadhali unaweza copy sababu yake utwist kidogo. Alikuwa mbele yangu chairman, chini namsikiliza. Kasikia amesema unajua huyo mama sasa ni susumu, alikuwa susu wa miaka mingi. Huyo mama alinunuanga kaubwa kwetu. Ngirigwo makini kio gitũmi biũ. Rĩu niĩ tayari mũtwe nĩ mami Njoroge, niĩ nĩ theka, ninacheka.